Fungue kitabu kile cha Injili ya Yohana 1:12. Biblia inasema maneno yafuatayo: bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Na tufungue kitabu kile cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Biblia inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu alitutengeneza ili tuyatende hayo ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuyatende hayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia andika kitabu cha Warumi 8:16 hadi 17 na waraka wa kwanza wa Petro 2:9. Rumi 8 mstari wa 16 unasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Twende andiko la mwisho, waraka wa kwanza wa Petro 2, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na mstari ule wa 9. Biblia inasemaje? Bali ninyi ni mzao mteule, kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mungu ayabariki maneno yake katika jina la Yesu. Kusudi ya mahubiri haya ni watu tutambue kufanya mapenzi ya nani jamani? Ya Mungu. Watu tutambue kufanya mapenzi ya Mungu. Ndio kusudi ya mahubiri haya. Somo hili linahusu kujielewa, linahusu kujitambua. Ni utambulisho wetu wa kiroho kama watoto wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa nini tujitambue? Tunapomwamini Yesu na kumpokea, tunakuwa ni sehemu ya familia ya Mungu na tukiwa na haki ya urithi ahadi zake. Ndio maana ninatamani tujitambue. Kama kuna kitu ambacho kinatutesa leo, kama kuna jambo ambalo linatusumbua leo, linatupa shida leo, na kama dunia, Wakristo duniani tunapata shida siku hizi za leo, ni kuto kujitambua, kuto kujielewa. Usipojielewa wewe ni nani, huwezi ukamuelewa Mungu ni nani. Narudia, kama wewe bado hujajitambua ni nani, hujijui, hujielewi wewe ni nani, kiroho hujielewi, kimwili hujielewi, ni ngumu sana kumjua Mungu. Na wala Mungu ni mbali sana. Ni ngumu sana kumjua wa pili aliyoko jirani yako hapo. Na ndio maana Biblia inasema hivi, mtu asiyeweza kutunza wa nyumbani kwake ni vigumu sana kulitunza nini? Yaani kama umeferi kujitunza wewe, ni ngumu kutunza mtu wa pili. Ni ngumu sana. Jana Tulikuwa sehemu tulikuwa tunapiga kura, wale wagombea wakaambiwa, hebu semeni kwa nini mnataka mnagombea. Mmoja alinifurahisha sana, akasema mimi mwenyewe nina uwezo wa kujicontrol maisha yangu mwenyewe, ndio maana ninatamani niwaongoze na nyie, kwa sababu naweza kujiongoza. Na unajua kilichotokea? Akawa ndio mwenyekiti. Sijui unanielewa ninachozungumza. Kwa hiyo kama utaishi maisha ya kutokujielewa, kwenye kila jambo hujielewi, ni ngumu sana. Hata kama tutakuombea, hata kama tutakuhubiri, tutafanya kila tunachoweza kufanya, kitu kinachotakiwa kifanyike hapo ni kushughulika na wewe ujitambue. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kujitambua, ujitambue kwa level ya kujithibitisha. Unajua, unaweza ukawa ni mtu unadhani unajielewa, kumbe hujielewi. Unaweza ukadhani unajitambua, kumbe hujitambui. Ujitambue kwa level ya kujithibitisha, mimi ni mwanaume. Ukikaa hivi unajifili mimi ni mwanaume, na ni kweli wewe ni nani? Ni mwanaume. Unajitambua wewe ni mwanamke, na ni kweli wewe ni mwanamke, na unaishi kwa haki zote za wanawake, kama ni mwanaume unaishi kwa haki zote za wanaume wako. Sijui unanielewa? Lakini kama hautafika mahali ukajitambua, ni hatari sana. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Lazima ujitambue kiroho wewe ni nani. Lazima ujitambue kimwili wewe ni nani. Kama usipojitambua wewe ni nani, utakuwa umeferi katika kila kitu kwenye maisha yako. Utakuwa umeferi katika kila kitu kwenye maisha yako. Kwa sababu kiroho lazima ujue wewe ni nani. Kiroho. Jamani, wangapi tumeokoka? Wangapi tumeokoka? Sasa kama umeokoka lazima ujue kwenye eneo la wokovu wewe ni nani. Nimeshukuru sana tangazo la mzee. Sema jamani, nendeni kwenye zoni. Kama huwezi kwenye zoni, jiunge kwaya, jiunge, tafuta sehemu yoyote, ukae hapo. Huwezi ukawa unaelea elea tu ueleweki wewe ni nani. Mtu aina hiyo hajielewi, hajitambui. Na mtu wa namna hiyo atapishana na ahadi za Mungu. Atapishana na ahadi za Mungu kwa sababu Mungu hampi mtu aliyozagaa. Hampi mtu aliyozagaa. Someni Biblia. Alimchukua Adamu akamweka mahali. Akawa akienda anamkuta pale alipomweka anamhudumia. Akija anamkuta alipomweka anamhudumia. Anamhudumia. Siku alipokuja akamkuta hayupo, alimtafuta, uko wapi? Sasa muulize jirani yako, wewe uko wapi? Kiroho uko wapi? Uko wapi? Kwenye kwaya haupo, kwenye maombi haupo, kwenye zoni haupo. Uko wapi? Kwenye kutoa hutoi. Hata leo hujatoa sadaka. Uko wapi? Uko wapi? Wewe ni nani sasa? Kuna maswali matatu hapo juu. Kuna maswali matatu hapo juu. Nitakuja niyaulize baadaye. Swali la kwanza linasema hivi, mimi ni nani katika ufalme wa Mungu? Unatakiwa ujiulize, mimi ni nani katika ufalme wa Mungu? Na ndio swali nitakaloshughulika nalo leo. Mimi ni nani katika ufalme wa Mungu? Lakini swali la pili, kwa nini ninaishi? Kwa nini ninaishi? Swali la tatu, kwa nini hali yangu ya kiroho na ya kimwili imefika hapa nilipo? Hebu jiangalia appearance yako, muonekano wako. Kwa nini una huo muonekano? Yawezekana huo muonekano sio wako. Uko hivyo ulivyo kwa sababu ya mistake fulani ambazo unaziishi, kwa sababu hujitambui. Kwa nini uko hivyo kiroho? Kwa nini uko hivyo kimwili? Ni maswala ya kujiuliza. Kwa sababu tukiangalia ahadi za Mungu ni nyingi sana. Mungu ametuahidi sisi kuwa matajiri, si ndio?
Mungu amesema hatutakuwa mkia. Mungu amesema tutakuwa kichwa. Mungu amesema hatutakopa. Mungu amesema tutakopesha. Lakini kuna watu hamlali ndani, mnakimbia madeni. Mungu ametuahidi kwamba magonjwa sio sehemu yetu, magonjwa ya Misri sio ya kwetu. Lakini kuna watu kila mwezi lazima mwende hospitali. Mungu amesema sisi sio tasa. Kuna watu hamna watoto hapa. Mungu amesema jamani, ndoa ni takatifu, ndoa ni jambo jema, tena inatoka kwa Bwana. Kuna watu mnatafuta ndoa na hamjui mtaipata lini. Kwa nini hali yako iko hivyo ulivyo? Lazima utafute sosi, lazima utafute tatizo, usikae tu. Na mchana wa leo Mungu anakuletea suluhu, majibu ya maswali yako yote. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Nilikuambia unatakiwa useme kwa nguvu nyingi, sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani haiwezekani tu. Unajua kwa nini mimi najiuliza haya maswali? Najiuliza haya maswali kwa sababu ukishindwa, kushindwa kwa wengine, ukiona watu wengine wameshindwa, sio kushindwa kwako. Usiishi kwa njia ya mwenzako. Kushindwa kwa wengine sio kushindwa kwako. Kushindwa kwa wengine, acha washindwe, wewe sio wao. Kila mtu ana neema yake na kusudi lake. Usitembee hata kama ni baba yako ameshindwa maisha, usitembee kwenye hiyo njia katika jina la Yesu. Sema amen. Lakini kwa sababu watu hawajielewi, unabaki hapo, mimi ni Nchamugwanko. Nchamugwanko alilewa mpaka anakufa, na wewe ulewe. Nchamugwanko alioa wanawake 9, na wewe uoe. Nchamugwanko amekufa hajajenga, na wewe ufe bila kujenga. Jitambue wewe katika jina la Yesu. Jitambue wewe katika jina la Yesu. Nisikie mtu mmoja anasema amen. Mama yako alivunja ndoa, hakukaa kwa baba yako mpaka leo anajitegemea. Wewe ndio unasema na mimi nitafuata nyayo za mama. Jitambue wewe. Kushindwa kwa mama yako sio kushindwa kwako. Kama mama yako alishindwa ndoa, wewe utaiweza ndoa katika jina la Yesu. Kama baba yako alishindwa maisha, wewe utaiweza maisha katika jina la Yesu. Kama baba yako hakujenga, ninakutabiria kujenga katika jina la Yesu. Ninazungumza na mtu mmoja hapa anajitambua, sema amen. Sema amen. Sema amen. Mtikise jirani yako mwambie jitambue. Kanisa la Bwana, tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Unajua, ngoja nikwambie. Lazima tufike mahali tutafute maswali ya msingi. Amen. Tutafute maswali ya msingi ambayo yatatusaidia kujenga hoja zetu ambazo tunatakiwa tuziishi hizo hoja. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini uliumbwa? Umewahi kujiuliza kwa nini uliumbwa? Hivi unajua mpaka leo Mungu bado anaumba? Hamjui? Hamjui? Oho. Hivi hamna ndoa, hamna wachumba wanaendelea muda. Sio hapo kibao. Wanatarajia kupata nini? Watoto, si ndio? Hao watoto wameshaumbwa saizi. Si bado eh? Si mnajua kwamba wako kwenye karakana ya Mungu huko. Mungu bado anaumba, si unanielewa? Na sio hivyo, kuna viumbe vingi bado vinaendelea kuumbwa tu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua kilichofanyika na Mungu, Mungu alishamaliza kubuni structure zote za viumbe. Alishamaliza structure zote za viumbe. Mungu alishamaliza kubuni. Ni sawa na leo ukitafuta magari ya range, yani structure ya range ilishabuniwa, kinachofanyika ni kuendelea kutengenezwa. Zikiisha Wanajua kwamba hiki hivi kinatengenezwa. Kwa mpaka leo Mungu, structure ya mwanadamu ilisha kuwepo, ina maana inaboreshwa tu. Kama wafupi kabla yetu walikuwepo mpaka leo wanazaliwa. Warefu walikuwepo mpaka leo wanazaliwa. Wanene walikuwepo mpaka leo wanazaliwa. Weusi walikuwepo mpaka leo wanazaliwa. Weupe walikuwepo mpaka leo wanazaliwa. Aya. Kuna mtu anapokea aseme amina. Bado uumbaji unaendelea. Lakini swali, kuna mtu mmoja hajaumbwa mpaka leo na hajulikani jina lake ni nani, hajaumbwa. Kwa nini wewe umeumbwa yeye hajaumbwa? Kwa nini usiwe wewe ambaye haujaumbwa na akawa yeye aliyeumbwa? Nani ananielewa hapo? Nirudie tena, nirudie tena. Nasema hivi, kwa nini usiwe wewe haujaumbwa miongoni mwa kiumbe ambacho hakijaumbwa, hakipo duniani? Kwa nini usiwe wewe halafu kile ambacho hakijaumbwa ndio kikawa wewe uliyeumbwa? Kwa nini umeumbwa? Yaani mnamuona Mungu ni poyoyo. Kwa nini umenunua saa? Kwa nini umenunua saa? Kwa nini umenunua nguo? Kwa nini umesuka nywele? Kwa nini umenunua kiatu? Kwa nini? Mnaweza kuniambia kwa nini? Kuna watu hawajanielewa bado. Ngoja, ngoja, ngoja. Hebu jiulize swali. Dada, kwa nini umevaa saa? Kwa nini umenunua hii saa? Si uli uvae. Kwa nini umenunua kiatu? Si ili uvae. Kwa nini unajenga nyumba? Si ili ukae, si ndio? Kwa nini unanunua gari? Si ili uitumie, si ndio? Kwa nini umeumbwa? Mungu, tunarudi kwenye kusudi la Mungu. Kwa nini Mungu amekuumba? Anakutaka nini wewe? Anakutakaje wewe? Anataka akufanye nini wewe? Kwa nini akuumbe? Kwa nini wewe umenunua nguo? Unaitaka uifanye nini wewe? Kwa nini umejenga nyumba? Unataka uifanye nini wewe? Unataka uifanye nini? Kwa nini umeumbwa? Mungu anataka akufanye nini wewe? Anakutaka nini mpaka akuumbe? Kwani ana shughuli na wewe au hana shughuli na wewe? Ninaona Mungu ana shughuli na mimi, ndio maana akaniumba. Sipo kwa bahati mbaya. Oh, sipo kwa bahati mbaya. Ninazungumza na mtu hapa katika jina la Yesu. Hata kama kuna mashetani anakukamata leo, yatakuachia, maana Mungu alikuumba, sio kwa bahati mbaya, katika jina la Yesu. Na ninavyozungumza hivi, mashetani yanaachia watu, mapepo yanatoka, majini yanatoka, nguvu za shetani zinatoka katika jina la Yesu. Nisikie mtu anasema amen. Nisikie mtu anasema amen. Nisikie mtu anasema amen. Kwa nini nimeumbwa? Yaani hilo swali moja. Kwa nini no? Kwa nini umenunua simu? Unaitaka nini hiyo simu? Eh? Kwa Mungu mjinga anakuumba wewe afu hana kazi na wewe. Eh? Halo? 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 Kwa nini umenunua kaka miwani bro? Eh? Ukavaa eti? Kwa nini Mungu amekuumba? Jiulize tu, kwa nini unafanya hayo unayofanya? Unayatakia kwa nini? Kwa hiyo unafikiri kwamba wewe umeumbwa kwa bahati mbaya. Lakini swali lingine, kwa nini umezaliwa? Kwa nini umezaliwa? Unajua, unaweza usione kama kuna swali la msingi hapo. Unajua wangapi hawajazaliwa? Eh? Unajua kuumbwa ni kitu kingine na kuzaliwa ni jambo. Kuna watu wameumbwa hawajazaliwa. Kabla ya muda wa kuzaliwa walitolewa mimba, zikatupwa chooni, zikatupwa kwenye mito, zikatupwa porini. Kwa nini hukuwa wewe uliotupwa? Kwa nini mpaka leo unapumua? Kwa nini Mungu alikulinda? Tena yawezekana ulizaliwa na mama ambaye hajaenda hata shule, lakini upo unaishi. Yawezekana tena ulizaliwa na mlemavu, lakini unaishi. Tena yawezekana mama yako wakati amekuzaa maziwa yalikuwa hakuna, ukaishi kwa uji, unaishi ukufa. Wangapi wanaokufa baada ya kuzaliwa? Kwa nini usiwe wewe? Umeshajiuliza hilo? Na washangaga wale watu wanasema, mimi ningezaliwa China, ningezaliwa Marekani. Acha ujuzu wewe.
Huko nako wako wanaozaliwa wanakufa eti. Yawezekana ungekuwa miongoni waliokufa. Ungezaliwa hata Marekani ungekufa. Kabla ya kuzaliwa ungekufa. Kwa nini ukufa? Kwa nini Mungu akaruhusu uishi? Lakini swali lingine la muhimu, kwa nini umeokoka miongoni mwa wengi wasiookoka? Kwa nini? Mmezaliwa wangapi kwenye ukoo? Si tumezaliwa 9. 4 wamekufa, tumebaki 5. Ndani yao watano niliokoka ni peke yangu. Wengine wote cha pombe. Kwa nini? Na mimi ndio wa mwisho. Na kama tungetafuta watu wa kuokoka, wenye CV za kuokoka, alikuwa ni dada mkubwa. Wa pili kaka yangu mdogo. Wa tatu kaka yangu, wa pili, wa tatu kuzaliwa. Wangapi sio? Halafu wanne ingelikuwa ni dada wa pili kuzaliwa. Mimi ningeokoka mwishoni. Mpaka leo mimi ningelikuwa ni mtu wa cha pombe. Lakini cha kushangaza, mimi ndio niliokoka wa kwanza. Nimeokoka, wenzangu hawajaokoka. Kwa nini mimi nimeokoka? Kwa nini? Kwa nini? Hebu jiangalie mara mbili, ujitambue, acha ujinga, jitambue. Jifikirie mara mbili. Jiangalie wewe, usijidharau. Shetani asikuhubiri injili yoyote ya kukata tamaa. Usiridhike na udhaifu aina yoyote. Usiridhike na ugonjwa aina yoyote. Mchana wa leo iko neema ya ukombozi. Mchana wa leo uko uzima Bwana na uachilia. Kama unaupokea, upokee kwa damu ya Yesu. Kama unaupokea, upokee kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Nisikie mtu anasema amen. Nisikie mtu anasema amen. Anasema amina, uzima unaingia ndani yake katika jina la Yesu. Uzima uingia ndani yako. Ufahamu ingia ndani yako katika jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Hatujaumbwa kwa bahati mbaya. Hatujazaliwa kwa bahati mbaya. Hatujaokoka kwa bahati mbaya. Kuokoka, unafikiri kuokoka umeokoka kwa sababu ulimwandikia Mungu application, nahitaji kuokoka. Nimeimba wimbo unasema sikutuma, sikuandika barua wala sikutuma email kwa Bwana ili kuhitaji kuokoka. Nimejikuta tu nimeokoka. Kuokoka ni neema. Kuna watu kibao wanajutia madhambi yao. Wako wengi tu wanajutia madhambi yao. Wanatamani kuacha pombe hawawezi. Wanatamani kuacha kunywa damu za watu hawawezi. Wanatamani kuacha ujambazi hawawezi. Wanatamani kutenda matendo mazuri hawawezi. Na siku zote Biblia inasema mtumwa hufanya yaliyo ya bwana wake. Sikiliza, wewe umejikuta tu uko kanisani. Kuna watu hawaelewi kanisani nini, na kuna watu wanatamani kuja kanisani wanazuiliwa. Wewe hauzuiliwi, wewe haukataliwi. Sikiliza, hiyo neema Mungu hawezi kuiweka kwako kwa bahati mbaya. Kuna kitu Mungu anataka kitokee kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kwenye maisha yako. Kama unaelewa, hebu shika hiyo katika jina la Yesu. Ninasema shika kwa imani katika jina la Yesu. Sikiliza, anasema nikwambia hivi, ukishika kwa imani vifungo vyote vinakatika mchana huu. Amini nakwambia, amini nakwambia, amini nakwambia katika jina la Yesu. Nisikie amina iliyojaa. Nisikie amina iliyojaa. Nisikie amina iliyojaa. Bro, sikiliza. Mimi sipo hapa kwa bahati mbaya. Na ndio maana nawaambia wale wote wanaopiga dili za mimi kufa, pole sana. Pole, maana sifi kwa sababu ya madili yao. Maana aliyeniumba ana haja na mimi. Aliyoniruhusu niishi ana kusudi na mimi. Aliyonikubali niokoke ana kazi na mimi. Naanzaje kufa? Naanzaje kufa? Naanzaje kufa? Naanzaje kufa? Kufa sio kwamba sifi nitakufa, lakini sio kwa wakati wako. Sio kwa wakati wa mwanadamu. Nitakufa kwa wakati wa Baba, kwa wakati wa Baba, kwa wakati wa Baba, kwa wakati wa Baba. Ay, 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 ay. Pokea hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nisikie mtu anasema amen.
Mtaweka sumu chai nitakunywa, hospitali siendi, mtaloga nitakanyaga, miguu haivimbi, mtafanya mnachofanya. Komando huwa afi, akifa movie imeisha. Mwambie jirani yako, hujaangalia movie nini wewe? Adui hata ikipita ngumi pembeni lazima afe. Adui hata akipigwa hivi akikwepa, lakini anakufa. Komando hata risasi ikiingia atatibiwa mpaka atapona ili movie iendelee. Pokea upako kwa jina la Yesu. Pokea upako kwa jina la Yesu. Pokea upako kwa jina la Yesu. Anayepokea sema amen. Anapokea sema amen. Anapokea sema amen. Niwaambieni kitu. Niwaambieni kitu. Kuna watu wanafunguliwa sahihi. Nasema kuna mtu anafunguliwa sahihi. Kuna watu hawajanielewa. Sikiliza. Mungu ananiambia kuna watu wanafunguliwa sahihi. Kwa jina la Yesu, uwe wewe. Nasema tena uwe wewe. Kilio chako kifike mwisho wake. Mateso yako yafike mwisho wake. Machozi yako yafike mwisho wake. Kwa jina la Yesu. Nasema tena kwa jina la Yesu. Mungu akutendee mema katika jina la Yesu. Mungu akuinukie akulinde kwa jina la Yesu. Itika sema amen. Itika sema amen. Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Mungu alimeniambia nenda kaombee watu wangu. Leo nataka niombee watu, Solomon. Nataka niombee watu. Lakini sharti ni moja tu. Lazima mtu akate shauri la kujitambua. Kama hautajitambua hata nikikuombea hutapokea. Hutapokea. Ndio maana mwanamke akiwa bado anajeuri, kila unamwambia usiniambie, yeah, unafikiri nakutegemea wewe, mimi nakwambia naweza kuishi mwenyewe, wewe unafikiri kwa tuzi nini? Yeah. Mwache, yakimshinda akirudi sasa, Baba Joani, naomba unisamee. Hapo ndipo pa kuweka sheria zako sasa. Hapo ndipo ngambia kaa hapo nisikilize. Hapo hata ukimwambia ukiona nimeingia inuka pokea begi, atainuka. Nikikaa nivue viatu, atakuvua. Maana yalishamnyosha. Wale waliosema asiyefunzwa na mkuu atafunzwa na ulimwengu hawajakosea. Sasa kama mtu hajajitambua bado atabaki na mapokeo yake yale, atabaki na misimamo yake ile, atabaki na imani yake ile. Na Mungu hutenda kupitia imani. Sasa kama bado unaamini wewe ni masikini, Biblia inasemaje? Vile aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Sasa bila lazima ujitambue kwamba mimi sio masikini. Lazima ufike mahali mimi sio mpangaji, mimi ni baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba. Ufike mahali useme hao wanaendesha gari. Jana nilikuwa napata ushuhuda, binti yangu mmoja anasema ni baba, nilikuwa natamanigi nikimwona mtu analala na gari, anakata kona, anazungusha fua, anarudi, nilikuwa natamani. Nikamwambia Mungu, hao wanakata hivi gari usukani si binadamu. Mungu na mimi siku moja nikate. Sasa ndio ameleta niliweke wakifu gari lake. Naambia hai mwanangu kata, anakata mpaka anakunja na shingo. Lazima ufike mahali ujitambue kwamba mimi namiliki gari katika jina la Yesu. Aya, pokea. Ufike mahali useme mimi sio bachelor. Ujitambue, unaanza kutembea kama mume wa mtu. Sio unatembea kama bachelor. Utabaki kuwa bachelor. Lazima ujitambue wewe ni mume wa mtu, unaanza kutembea kama mume wa mtu.
Ukikutana na watu unajibehave kama mtu wa mume wa mtu. Ukisalimiana sio unasalimiana huku unainua inua macho. Sasa mwanaume ukiinua macho na mwanamke afanye nini? Eti Bwana asifiwe. Ni kadada ako kana mkusalimia. Bwana asifiwe. Amina, mtumishi wa Bwana. Usituaibishe Bwana. Aliyokana kijana mwambie usituaibishe. Mwambie usituaibishe. Jitambue wewe ni mwanaume. Na mwanadada ambao unataka umefika umri wa kuolewa na unataka kuolewa, jitambue wewe ni mke wa mtu. Kaa kama mke wa mtu. Ishi kama mke wa mtu. Jaa ujasiri wa Yesu. Sio mmeshabadilisha viwembe havina soko dukani, wala kata kucha hazina soko dukani. Meno sasa hivi ndio anakata kucha. Amina mtumishi wa Mungu. Tabia mbaya. Mwambie aliyekaa na msichana, mwambie jitambue wewe. Wewe ni mke wa mtu. Sikiliza, usipojitambua, haya mambo yanaanza na imani. Usipojitambua hutaolewa. Ngoma itakuwa inasoma Disemba, Januari na 23, Disemba, Januari 24, Disemba, Januari 32, Disemba, Januari 48. Tatizo nini? Hujajitambua ukamiliki ndoa. Unatakiwa ujitambue unamiliki ndoa. Unatembea umemiliki ndoa. Wakati wa mchumba hajatokea, lakini unamiliki ndoa. Unakaa kama mke wa mtu, unaongea kama mke wa mtu, unavaa kama mke wa mtu, unaomba kama mke wa mtu. Sema amen. Sema amina. Unajitambua wewe ni nani. Sio kijana kutwa nzima wewe ni kula chips Januari Disemba huko kwenye vibanda. Jitambue, siku nyingine kapike kama mwanaume. Tunapikaga sisi. Unafikiri siku zote tunakula hoteli? Kuna wakati unaingia jikoni, mama yuko pale, watoto wako pale, unasema leo mimi napika. Navaa ka t-shirt kako, navaa apron yako ile, piga pensi yako hapa. Unamwambia binti mkubwa nikatie katie nyanya, fanya nini pale? Uleta hapa, sogeza hapa. Halafu nikipikaga chakula huwa kinaliwa bro. Jaribu uone. Jaribu uone, jaribu uone, jaribu uone, jaribu uone, jaribu uone. Haya, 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 haya. Nisikie amina. Wanaanza kusifia. Yaani baba anapika vizuri. Hata ukiweka chumvi nyingi hawaisikii. Baba anapika vizuri. Umepika mara moja kwa mwaka. Jitambue. Kijana, kaa kama mwanaume. Siku nyingine peleka matumizi kwa mama yako mzazi. Mwambie mama nakutumia hela ya chakula. Mwanaume anatoaga matumizi. Sasa wewe siku zote ukiomba hata buku sina. Wewe ni mwanaume wewe. Kila siku mpaka jina lako unaitwa Sinaga. Wakina Sinaga kwa jina la Yesu. Leo tunawafuta, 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 tunawafuta kwa jina la Yesu. Pokea! Pokea! Sema amen. Nafika mahali mwenzio akikuomba buku simuulize ya nini. Mpaka nikuombe nikuseme, kwani wewe hela zako wanakulaga wanawake tu. Mbona hata sioni ukinipa hela? Wewe nipe hata soda, nipe hata jelo. Sinaga bwana, mimi sina. Sina Januari Disemba sina. 2020 sina, 2024 sina, na 25 sina. Unaitwa baba Sinaga wewe. Na hiyo roho itakukalia. Utaoa mwanamke atakuwa anakuomba matumizi sina. Watoto wakiomba hela sina. Maana uliifuga toka zamani. Ikatae leo kwa damu ya Yesu. Unafika mahali mtu akikuomba jero unampa buku, wala usimuulize ya nini. Huwaga tunauliza hela kubwa. Mtu anakuja na kupiga bomu, baba naomba 100,000. Laki? Baba, ya nini? Nataka niende saluni. Kama saluni saa binti yangu. Maana usipompa wewe atapata wa kumpa. Na watu wanafikiri nywele nzuri ni laki. Wanaume, wanaume, imeenda hiyo.
Toeni hela za nywele. Kiwango cha chini ni 50,000. Chini hapo sio nywele, hiyo ni twende kilioni. Nyinyi chagueni kwenye kuzaa, chagueni tu. Mtoto gani? La kike. Unajua gharama yake? Unajua litoto la kiume 3,000 inalitosha tu. Likikinga hivi kichwa likimaliza na 3,000 yake limemaliza. Wa kike. Mimi na watoto wa kike hawa na wa kiume hawa. Wale mabro nikiwaga na 6,000 nimemaliza kesi. Hawa wa kike. Haki ya Mungu. Aya, ninyamaze tu mie. Ili atengeneze nywele umuone ni mdada katoto kazuri, na wewe mwenyewe ujivunie kumtambulisha watu. This is my daughter. Sio masiala, lazima ukapige vitu kichwani laki, ukishuka mpaka unamaliza. Usipoangalia tu laki tuwili na nusu. Hata kakipita sema kamekuwa kamdada, ndio kale kale kamepigwa sop sop. Sasa ole wako sasa uwe kaka sina au baba sinaga. Utashangaa. Watoto wako watakuwa hawaeleweki na mke wako. Jitambue. Mungu atusaidie sana. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa haraka haraka sana nataka nizungumze pointi moja tu, alafu niende kuwaombea. Mimi ni nani katika ufalme wa Mungu? Tunaanza kujibu ile mimi ni nani. Sawa? Namba moja. Tumesoma Yohana 1:12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Na tumesoma Warumi inazungumza kwa habari ya utoto wa Mungu. Wewe ni nani? Wewe ni mwana wa Mungu. Katika ufalme wa Mungu wewe ni mtoto. Katika familia lazima kila mtu atasimama kwenye nafasi yake. Mzee wa kanisa na njoo hapa. Njoo na familia yako. Kimbia njoo. Mama hayupo? Hayupo? Sawa, njoo na mwanao. Yuko wapi? Wow. Yuko Sunday school. Sasa huu mfano hautanoga. Lazima nimpate na mtoto. Kama nani yuko na mtoto hapa? Yaani hamna Mr. and Mrs. na katoto hata kadogo. Hamna umu. Wako wapi? Simkuje sasa. Asante my brother. Asante sana. Mkuje. Hey, mkuje hapa. Jamani, huu ni ufalme. Unaitwa Mr. nani? Kastiko. Huu ni ufalme wa nani? Kastiko. Ufalme wa Kastiko. Sasa kwenye ufalme kila mmoja hapa anajitambua ni nani. Wewe unajitambua kwenye ufalme wako kama nani?
Baba.
Baba. Wewe?
Mama.
Mama. Na aka kengekuwa kanaongea tungekauliza kanajitambua kwenye ufalme wa Kastiko ni nani? Mnanielewa sasa? Mnanielewa? Hata ingelikuwaje, hata ingelitokea nini, huyu mtoto uje umchukue umwambie yule sio baba yako, baba yako ni mimi, hata kaa kubali. Uongo kweli? Tunazungumza mtoto wa miaka 12, 13, 14, 15. Atakubali kwamba wewe ni babake na sio yule? Sio kweli, si ndio? Hata kama atakuwa hana chakula, hata kama atalala njaa, haitabadilisha huyu asiwe baba yake. Hata kama atakosa hela ya matibabu huyu bwana, haitamuondolea ubaba kwa mtoto wake. Hamjanielewa? Ninazungumza hivi, hata kama Watakosa mahali pa kulala, wakalala chini. Yule mtoto hatamwambia wewe sio baba yangu, hatamwambia Kastiko wewe sio baba yangu, bado haitamuondolea Kastiko asiwe baba, asiwe baba. Hata kama utalala njaa, wewe ni mtoto wa Mungu. Haitamuondoa Mungu asiwe Mungu kwa sababu umekosa chakula. Jitambue, maana kuna wakati tunapita tunafika mahali tunasema Mungu yupo kweli? Mbona ananiacha mimi nateseka kwenye ndoa kiasi hiki? Mungu yupo kweli? Mimi hata kanisani siviendi tena. Maana kama Mungu angekuwepo asingeniacha mimi niteseke. Yaani kuteseka kwako kwenye ndoa hakubadilishi Mungu asiwe baba yako. Hata kama umeugua, umeenda hospitalini na ugonjwa hautaki kukuacha, haubadilishi Mungu asiwe baba yako. Watoto wetu huwa wanaugua mpaka wanakufa, haibadilishi sisi tusiwe baba zao, haibadilishi. Unajua huwaga tunasema sisi ni wana wa Mungu, hatusemagi kwa vina. Nataka leo niseme wewe ni mtoto wa Mungu kwa vina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe, sisi ni watoto wa Mungu kwenye ufalme. Kwa nini tunaishi? Tunaishi kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Tena Biblia haijaishia tu hapo. Biblia inasema alituokoa. Sijui unanielewa? Alituokoa katika nguvu za nini? Za giza. Na sio tu alituokoa, akatuhamisha, alafu akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Sisi tumekaa hapo, tunaishi hapo, tunatembea hapo, tunakula hapo, tunalala hapo, tunavaa hapo, tunastawi hapo, mambo yote yanaendelea hapo. Ikitokea damage yoyote, ikitokea failing yoyote, haimuondolei Mungu asiwe Mungu. Jitambue. Na ndio hapo watu wamepishana na miujiza yao, wamepishana na maajabu yao, wamepishana na matendo yao makuu. Mchana wa leo Mungu anataka akuponye wewe. Mungu anataka akuponye wewe. Nasema Mungu anataka akuponye wewe. Wangapi wako tayari kuponywa na Mungu? Wangapi mko tayari? Simama juu. Asante my brother. Simama juu. Simama juu.